Lakini wakati huo huo watu wa hamasa jitahidini sana kuwa nyuma.
Hai, hai, wamama twende, wababa twende, hai, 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 Msigwa, Msigwa, Chadema, kula zote kwa Msigwa, Msigwa wetu namba moja, kula zote kwa Chadema, hai, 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 hai.
Pamoja na mwenyekiti wa wilaya Paulo Zambi wako nyuma ya gari ya matangazo. Naomba tupishe magari yapite. Oh, mwanangu mwenye bodaboda sisogee kidogo bro.
Wote Chadema, boda boda wewe, Chadema, wote Chadema, wananchi, aya Chadema,
John David Mwambigija huyu hapa na msafara wake akiongozana na Mheshimiwa Koboko, viongozi wa mkoa. Naomba gari ya matangazo, punguza mwendo kidogo, punguza mwendo kidogo.
Tumeandamana kutoka sehemu ya mkutano kule Katera, Kanyegere, kuja sehemu ya Kiwira ambako tulikuwa tunahitimisha mchaka mchaka ambao malengo yake makubwa ni kuunga mkono juhudi za wafanyabiashara nchini kote ambao wanaumia na kodi za serikali kupitia TRA. Hivyo wananchi walikuwa wanatembea au kuandamana mchaka mchaka, sio kuandamana mchaka mchaka. Wamama, vijana, wazee wamekimbia kuunga mkono na kushinikiza serikali ipeleke mswada wa dharura bungeni kipindi hiki cha bajeti ili waweze kubadilisha sheria ambazo ni kandamizi za kodi. Na nikinukuu kauli ya Mheshimiwa Rais aliyepita marehemu JPM Magufuli, alisema kusanyeni kidogo ili wafanyabiashara wasikwepe kodi na wasione ni msalaba. Kwa hiyo wafanyabiashara sasa hivi nchini biashara zao zimekuwa ngumu, utafikiri ni mikopo ya kausha damu. Watu wana mikopo kwenye mabenki mbalimbali na wanapaswa kulipa kila wiki, wengine wanapeleka marejesho. Lakini kwa staili hii ya kufunga kwa muda mrefu kuna maumivu kwa wafanyabiashara, lakini pia kuna maumivu kwa serikali, kwa maana inakosa kukusanya kodi. Kwa hiyo maandamano yetu ya Chadema ambayo yanahitimishwa usiku huu wa saa 2 kasorobo ni maandamano muhimu sana ya kuunga mkono maumivu ya wafanyabiashara ndani ya nchi hii. Wananchi wanaumia kwa kukosa bidhaa muhimu kwenye maduka, wanamachinga wanakufa njaa ambao wanachukua bidhaa kwenye maduka, wanauza, wanawauzia watu nje, wanapata riziki. Kuna vijana wanasukuma matoroli kutoka store kwenda kupeleka madukani bidhaa ili ziuzwe, na wenyewe wamekosa ajira. Kwa hiyo mjini kumenuna, na tusipoangalia serikali ni kwamba wale vijana wapiga nondo kutafuta riziki wanaweza wakarudi. Shughuli hizi nyingi ziliwafanya watu wa bodaboda, bajaji waweze kufanya biashara. Movement kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa wafanyabiashara sasa hivi wamelala, wako majumbani, wanaumia kwa maumivu makubwa, lakini wafanye nini sasa? Maana serikali imezidi. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara kwamba msifungue biashara nchini kote, lazima waziri muhusika apeleke mswada wa dharura bungeni kutengua sheria kandamizi ambazo zinawaumiza. Mfano maduka pale Mwanjelwa na maeneo mengine, duka moja lina zaidi ya kodi 10. Kuna kodi ya pango, kuna service levy, kuna kodi ya taka, zingine ni za halmashauri, ni zingine ni za TRA. Na TRA wamebadilika kuwa miungu watu ndani ya taifa hili. Wafanyabiashara wa nje ya nchi Wanakuja kununua bidhaa Tanzania, lakini wanapokamatwa barabarani kwenye vizuizi hivi na TRA, kwa kuwa hawajui Kiswahili wanashindwa kujitetea. Mali zao zinakamatwa zinapelekwa TRA. Mwisho wa siku wanasizi kitu ambacho ni halali. Mtu amelipia na risiti, anashindwa kuhoji, kujieleza lugha, kwa sababu Tanzania sio kisiwa kwamba biashara ambazo zinafanyika ughaibuni kwingine sisi haziwezi kufanyika. Watanzania tujifunze, mali nyingi tunachukua China. China wangekuwa wanatuzuia, tungekosa kuimport bidhaa na serikali ingekosa mapato. Meli zinakuja, tunachukua Hong Kong na kwingine kote duniani. Japani wapi huko, tuna import bidhaa, tunatoza kodi. Lakini kule wangekuwa na wenyewe wanatuzuia kwa jua hatujui Kijapani, hatujui Kiitaliano, hatujui Kichina, wengine wanasizi bidhaa zetu, isingeweza kuwa nchi. Kwa hiyo TRA, punguzeni umungu watu, mmekuwa mnatisha katika taifa hili. Inategemeana na location. Location ikikaa mkao wa kutulia, sisi ni kama kawaida, ni kama dini, gego na meno, lazima tufanye kitu cha namna hii kuchangamsha chama. Unajua wanachama wengi hawapati nafasi ya kuzungumza jukwani, lakini wanapoandamana na kupasha msuri kuenda kwenye kituo ambacho kimekusudiwa, basi na wao wanakuwa sehemu ya kufanya mkutano, wanajihisi ni sehemu ya mkutano.
Okay, unawaambia nini wananchi kuhusiana na uchaguzi ujao, ikiwa tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa lakini pia na uchaguzi mkuu mwaka 2025?
Chadema safari tutashiriki uchaguzi, hatutasusia. Cha kwanza wananchi wajue hilo kwamba iwepo tume hii, tume huru na haki iwepo, au tume ya zamani hii hii mbovu, tutashiriki, hatuwezi kuacha uchaguzi. Kwa hiyo ni wasii wananchi mnaonisikia popote, nendeni mkajiandikishe, bebeni marafiki zenu, bebeni wake zenu, bebeni, wakumbusheni watu mkajiandikishe kwa wingi kushiriki uchaguzi wa vitongoji na vijiji, serikali za mitaa kwa mjini, lakini pia mjiandae kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.